Nachosahau Diva ni kwamba waganga wenyewe siku hizi nao wanataka followers. Unaelewa? Yaani mganga alivyo unaweza kaenda na kwambia kabisa bwana Diva kaondoka juzi tu hapa. Kwa hiyo anahisi mimi ninavyosemaga mitandao labda mimi mchawi, mimi mchawi, labda watu wanamuona yeye ni msafi. Si unaelewa? Kila mtu anafanya mambo.
Sasa kuwa mchawi, kuwa msafi, kutokuwa msafi ni vile wewe umeamua kufanya.
Yaani
Mimi binafsi yangu mimi naamini sana katika Mwenyezi Mungu na dua.
Ah, mbona Dula akacheka sana.
Umeelewa? Mwache acheke.
Dula.
Umeelewa?
Inakaa kama nasibu.
Kwa kama yeye ameamua kuvipa vipaumbele hivyo anavyoviona yeye, hakatazwi. Alafu unajua nchi yetu sisi ni huru sana. Yaani ni nchi ambayo haikuingilii kwenye imani yako.
Ah, hili jibu lako Dula analikataa.
usifanye hiyo. Siku hizi mashabiki wana akili.
Jamani, nadhani nimewajibu ya kutosha, eh?
Dula ushampeleka sana kilingeni.
Hebu sasa unaupa asilimia ngapi muonekano wa Dula?
Siku hizi mashabiki wana akili.
Lulu amependeza, eh?
Dula amependeza kweli, amependeza mashallah.
Hadi kaniomba niwepo hapa kama cha wake.
Nani amekuinspire kufanya hivyo? Ni kitu ambacho okay.
Billnass ndugu yangu Billnass. Billnass nimemwangalia mwanangu kwa sababu kwenye kipara ukimwangalia Billnass, watu wengi wenye vipara ni watu ambao wana akili nyingi, wanafikiria sana kwa kichwa kitaki buguza. Kwa hiyo ukitazama kibongobongo kwa haraka haraka nakutajia kuna Billnass, Dulla Makabila, hapo hapo unampata P-Funk Majani, kwa mbali anaingia Batazari. Mkurugenzi alikuwa unajua, yani mbali na mambo yake yote alikuwa mkurugenzi. Kwa hiyo hao mengine mambo yake tu binafsi, lakini kipara kina CV.
Mkurugenzi.
Na kwenye kipara hapo nampata kakaangu Idris Sultan.
Tuendelee kuona huu muone. Ah, okay.
Yeah.
Wazee banana patikani.
Dula, tutaendelea kukuona ukiwa
Niseme alichosema.
Acha ujinga.
kwenye huu muonekano ama baada?
Lulu,
Niseme alichosema.
Hebu sema.
Niseme.
Dula, mwacha aseme bwana.
nakuomba. Usifanye hivyo.
Dula.
Utarudisha mambo nyuma.
Niseme. Niseme alichosema.
Lulu, sikiliza basi.
Diva sema.
Nakuomba usifanye hivyo Lulu.
Aya, safisha viatu.
Au atoe kibunda.
Safisha. Toa kibunda.
Safisha kiatu.
Toa kibunda.
Atoe kibunda, siri isitoke.
Kibunda namuonea huruma. Tajiri anaekaga hela kwenye benki. Haya.
Usinifanye hivyo jamani.
Ngoja niseme, alisema hivi kwamba okay sawa katika
Kwani nilichokiona Lulu sikiliza.
Umepiga kamba.
Lulu mbona unaenda mbio?
Lulu unatupiga kamba.
Lulu acha ujinga.
utaacha kunizingua.
Yaani nakuwa pia kuanzia leo.
Jamani, kashasema ni hivyo, nashukuruni sana, ilikuwa ni wakati mzuri.
Wewe mwanangu.
By the way, thank you so much EA Awards ambazo wameziandaa kwetu, ni platform nzuri sana. Mimi kama mwanamuziki, mimi kama mwigizaji, msanii na mtu ambaye niko kwenye spotlight, nashukuru sana na ninafurahi.
Lulu wewe ni msanii tu.
Wewe tulia.
Lulu ngoja nisikize. Kwenye nchi ngoja.
Wewe ndo unanifanya mimi nisijibu hayo.
Ngoja. Kwenye nchi kuna wasanii, kuna wanamuziki. Wasanii sasa ndo mtu kama nani? Platform. Hiyo platform kaingia kwenye game kama mimi nimekuja kujiuza. Lakini hizi tuzo wanazompa kama wanamchanganya tu na mtoe target sana. Wala hakutaka tu kwamba ndo awe no makaji ile luaga ya kuwa na mpango huo. Yeye kaja tu mwenyewe wadada wamuone afungiwe ndani.
Kwa nataka kusemaje? Nataka kusemaje?
Ni miongoni mwa watu wanaojiuza. Kwani watu kwenye tasnia ni kwamba wanafanya muziki.
Platform anajiuza sio msanii.
Platform sio msanii. Mbona mimi namwambiaga, nimetoka kumwambia sasa hivi hapa.
Okay basi jamani, mimi ni msanii na ni mwanamuziki pia.
Ayo mwanamuziki ndo sitaki Lulu.
Kwa hiyo
Unajua wanamuziki walivyo?
Dula. Dula, Dula.
Wanamuziki ndo wale ukiwekewa gitari. Lulu, sijai kuona
Dula, Dula,
haya,
mambo hayo.
Dula, Dula.
piga biti na mdomo hapo nikuchapie.
Mikia ile.
Lulu.
Unajua ile mikia?
Piga biti na mdomo. Piga biti na mdomo hapo.
Huo mguu.